Na mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Naam, tuna story mbalimbali na update mbalimbali ambazo ziko ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kubwa kuliko tunaangalia chimbuko la vita vya DRC mashariki mwa DRC ya Congo, chanzo chake ni nyingi. Kumekuwa na story mbalimbali ambazo zimekuwa zikizungumziwa mara kadha wa kadha, ambapo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumeshuhudiwa mzozo na ukosefu wa utulivu kwa muda mrefu usiokuwa chini ya miongo mitatu, ambayo ila katika muongo mmoja uliopita mapigano makali yamezuka mara kwa mara. Japo eneo hilo linajumuisha majimbo ya Ituri, Kivu Kusini mwa Kivu Kaskazini, yana jumla makundi ya wapiganaji zaidi ya 129. Kundi la waasi la M23 ambalo ndilo kuu linabuniwa baada ya makubaliano ya Machi 23 kufuata amani ambayo iliweza kuwekwa kuweza kutoweka baada ya machafuko makali. Baada pamoja na sababu za kihistoria, mashindano ya kikanda na machafuko ya ndani, hali hiyo mara nyingine tena inavuta hisia za kikanda na za kimataifa. Kundi la M23 ni nini na lilianza kivipi? Iko hivi, unaambiwa kwamba huwezi kuzungumza kundi la M23 bila kuangazia historia ya jamii ya watu wa Watusi katika eneo la mashariki mwa Kongo na ambao pia wako nchini Rwanda. Makundi mbalimbali yalibuniwa ili kutetea maslahi ya jamii ya Watusi katika eneo hilo. Mnamo mwaka 2006, CNDP, National Congress of the Defense of the People, iliundwa na viongozi wa Watusi wa Kongo Mashariki. Ilikuja kutokana na kuongezeka kwa mvutano wa kikabila kati ya Watusi na makundi mengine, hasa baada ya mauaji ya kimbali ya Rwanda na mgogoro wa wakimbizi nchini DRC ya Kongo. Kundi la waasi ya RCD ambalo lilikuwa limedhibiti eneo hilo lilikatishwa tamaa na mchakato wa amani wa kiserikali ya kikabila wakihofia kupoteza mamlaka. Wakiongozwa na Laurent Nkunda, CNDP lililenga kuwalinda raia wa Kitusi dhidi ya mashambulizi ya makundi ya wanamgambo wa Kihutu, kupata uwakilishi bora wa kisiasa kwa Wahutu katika serikali ya demokrasia ya Kongo. Kuundwa kwa CNDP kwa kiasi kikubwa kulitokana na kushindwa kwa mchakato wa amani, kutozingatiwa kwa mahitaji ya usalama jamii ya watu wa Tutsi, vita vya kwanza vya pili vya Kongo mnamo mwaka 1996 mpaka 2003, nchi jirani ziliingia katika mzozo wa DRC na kuunda mtandao tata wa ushirika na ushindani. Makundi yenye silaha, makundi kama vile CNDP, Congress of the National Congress of the Defense of the People na M23, yani mlisi wa CNDP, wametumia matatizo ya ndani, usaidizi kutoka nje na biashara haramu za madini kujiendeleza katika mipango yao mbalimbali kwa ajili ya kulinda na kujiweka sawa katika mapigano mbalimbali. Chimbuko la M23 liko vipi? CNDP likiongozwa na Laurent Nkunda awali kiliundwa ili kulinda jamii za Watusi, lakini ilijulikana kwa ukiukaji wa haki za kibinadamu na biashara haramu. Mnamo mwaka 2009 makubaliano ya amani yalitaka kuunganisha vikosi vya CNDP katika jeshi la Kongo, lakini mvutano unaendelea kusababisha kuundwa kwa M23 mnamo mwaka 2012. Kundi hilo lilipewa jina baada ya makubaliano ya amani ya Machi 23 mwaka 2009 ambalo yaliahidi kuunganishwa kwa wapiganaji wa CNDP katika jeshi la Kongo na kutambua mlengo wa kisiasa. Hata hivyo, kundi la CNDP likidai kuwa makubaliano haya hayakutekelezwa vyema na kuzaliwa kwa kikundi kingine cha M23 ili kushinikiza madai yao. M23 inadai kulinda jamii za Watusi ikiongozwa na Kinyarwanda dhidi ya DRC, ikataja vitisho kutoka kwa wanamgambo wa Kihutu na kushindwa kwa serikali kulinda usalama wao. Licha madai hayo, kundi hilo limekuwa likishutumiwa na kwa ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu ikiwemo mashambulizi dhidi ya raia. Uwezo wa kijeshi wa M23 uko vipi? Kufikia Januari 2025, makadirio yanaonyesha kuwa vikosi vya M23 vina wapiganaji zaidi ya 3,000 na 4,000. Zaidi ya hayo, ripoti kutoka Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa wanajeshi wa Rwanda wanaunga mkono operesheni za M23, ingawa Rwanda imekuwa ikikanusha vikali madai hayo ya kuhusika kwake. Aidha, Rwanda imeendeleza madai kwamba kundi la wapiganaji la FDLR ambalo linatajwa kuhusika katika vita vya kimbali mnamo mwaka 1994 lilikimbilia DRC na linatumiwa na taifa hilo kuendeleza mauaji ya kimbali ndani ya mashariki mwa DRC, jambo ambalo Kinshasa imekanusha vikali. Pia M23 inaonyesha uwezo mkubwa wa kijeshi ikiwa ni pamoja na vita vya kawaida. Kikundi kinatumia mikakati ya kijeshi ya Kinyarwanda kuwezesha kukamata na Kudhibiti mji kama vile miji mikubwa kama vile Goma. Mbinu za mapigano ya miguu pia hutumika mbinu za kutembea kupeperusha miguu yao kwa kutembea kwa kasi ambazo zinanyumbulisha na zinazobadilika kwa ajili ya kupeleka mashambulizi mazito ya ana kwa ana. Wana silaha nzito. M23 inamiliki silaha na silaha ambazo ni nzito zimetumika katika mashambulizi ya hivi majuzi. Vile vile wapiganaji wake wanavalia sare rasmi za kijeshi kali, zingine zikiwa za kisasa. Mchanganyiko na uwezo huu umewezesha M23 kuleta changamoto kubwa kwa majeshi ya DRC na kudhibiti maeneo ya kimkakati ndani ya eneo hilo la DRC. Rwanda inahusika vipi? Rwanda inahusika hivi. Kuibuka tena kwa M23 kunafungamana na karibu na ushindani wa kikanda hasa kati ya DRC ya Rwanda na Uganda. Rwanda imetumiwa kwa kuunga mkono M23 kwa msaada wa silaha na uendeshaji, madai ambayo imekuwa ikikanusha mara kwa mara. Ripoti ya Umoja wa Mataifa mwaka 2022 iliangazia ushahidi wa vikosi vya ulinzi wa Rwanda kusaidia M23 katika masuala mbalimbali na kuzidi kuzorotesha uhusiano kati ya Kigali na Kinshasa. Kwa mtazamo wa Rwanda, M23 inatumika kama kikosi kinzani dhidi ya Forces Démocratiques du Rokoto du Rwanda FDLR, wanamgambo wa Kihutu ambao wanajumuisha watu waliohusika na mauaji ya kimbali mnamo mwaka 1994 ya Rwanda. Rwanda inaona kuvunjwa kwa FDL kama kipaumbele usalama, wakati Uganda imefuatia maslahi yake nchini DRC ikiwa ni pamoja na miradi ya miundombinu ya njia za biashara. Ushindani huu unashawishi pamoja na maslahi ya madini ya kikanda na masuala ya usalama umechochea mvutano. Udhibiti wa M23 kwa sasa unazidi kuwa mkubwa. Goma, Januari 2025, Januari 27, 2025, wapiganaji wa M23 walitoa taarifa kuteka jiji la Goma, jiji kubwa zaidi mashariki mwa DRC. Mapigano ya silaha na mashambulizi makali ambayo yalikuwa yakiendelea huko DRC ya Kongo, kwani Goma ni kitovu muhimu cha kiuchumi na kiutawala huko DRC ya Kongo kutokana na kuwa na madini mengi ambayo yamekuwa yakitumika duniani kwa ajili ya mambo mbalimbali kama vile kuwezesha nishati mbalimbali ambazo dunia kwa sasa wanahitaji nishati kutoka DRC kwa ajili ya kujiendeleza katika mkakati mpya wa nishati safi. Kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hii ni 5 Media. Don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel hii ya 5 Media. Nenda hapo ulipoandika subscribe, dondosha comment hapo ulipoandika comment ili uwe mwanafamilia ambaye utakuwa ukipata habari nyingine zote ambazo tutakuwa tukizileta kupitia channel hii ya 5 Media. Bye tena mpaka wakati mwingine, mimi sina la ziada. Bye.